Mheshimiwa Rais, chimbuko la mkakati huu ni kukabiliana na fikra potofu, mila potofu na kukosekana kwa uzalendo panapokuwepo na masuala ya kitaifa. Ipo mifano mingi ambayo pamekuwepo na masuala ya kitaifa na yakakumbana na baadhi ya fikra potofu ama mila potofu na kusababisha kupunguza ufanisi wa mazoezi hayo. Mifano michache tu ambayo naweza nikaisema, wanatukumbusha wenzetu ambao ni wakubwa kwa umri. Tunaambiwa hata wakati wa uanzishaji wa vijiji vya ujamaa, ili kuweza kurahisisha kupanga maendeleo na kufikisha huduma za jamii kwa watu wetu, tunaambiwa wapo ambao walipinga uanzishwaji wa vijiji vya ujamaa. Na tunaambiwa hata mkazo ulipokuwa unatolewa kwenye elimu, zipo jamii na wapo baadhi ya watu kwenye jamii waliokuwa wanapinga elimu kwa kila mtoto wa Kitanzania. Wapo katika baadhi ya jamii ambao walikuwa wanawaficha wale watoto wanaowaamini zaidi wasiende mashuleni kwa sababu ndio wanawategemea katika shughuli za uzalishaji. Wapo ambao walikuwa wanawaficha watoto wa kike wasiende mashuleni. Na huku kwetu ukienda kule, hasa kwa watani zangu Unyaturuni kule, waliokuwa wanapelekwa mashuleni walikuwa wale wakorofi wakorofi na wale wanaotegatega kazi. Na imetuathiri siku zingine, hata ukiona watu ukubwani huku, ukiacha Wanyaturu akina Musa Sima na kina Mtaturu, unakuta ni mkubwa mkubwa ila mkorofi mkorofi, unakuta ndio wale waliopelekwa mashuleni kwa sababu wazazi wanaficha wale ambao wanawategemea katika kazi zao za nyumbani. Lakini hata ukienda kwenye afya, Mheshimiwa Rais, zilipoanza chanjo kwa watoto wadogo, utakumbuka mambo ya polio, mambo ya BCG, mambo ya penta, hepatitis B, mambo ya surua. Zilipokuja chanjo, baadhi ya watu kwenye jamii zetu walipinga chanjo hizo. Hata vilipokuja masuala ya vyandarua kwa ajili ya kukabiliana na malaria, wapo watu kwenye jamii zetu waliopinga mazoezi ya aina hiyo, na wengine walipohamasishwa zaidi walipokea zile chandarua, wakapokea vyandarua vile, wengine wakaenda kufugia vifaranga vya kuku, wengine wanatumia kuvulia kama nyavu kwenye dagaa, hasa kule maeneo yanapopatikana dagaa. Walipinga licha ya kujua kwamba haya ni mahitaji muhimu sana katika taifa letu kukabiliana na majanga haya. Hata sasa ulipokuja ugonjwa wa uviko 19, ilipokuja chanjo, wapo ambao wameendelea kuwa baridi na wengine kupinga, licha ya kutokujua kwamba jambo hili linaweza likamfikia lini, licha ya kutokujua kwamba jambo hili mwisho wake hasa litaishia wapi. Na wanapinga huku pia wakiona lina mashaka, huku pia wakiwa hawana lile lililo na uhakika. Kwa maana hiyo, hata kwenye upande wa sensa yamekuwa yakitokea mambo ya fikra potofu. Zipo baadhi ya jamii ambazo zimekuwa zikificha watoto wenye ulemavu. Zipo baadhi ya jamii ambazo zimekuwa zikikataa tu kuhesabiwa, watoto wao kuhesabiwa. Kwa hiyo tukaona kabla ya zoezi hili kuanza, tupate kipindi cha kutosha cha kuelimishana na tutumie makundi mbalimbali wanayoweza kuongea kwa lugha zao. Kama ni wafugaji waongee kifugaji, kama ni wavuvi waongee kivuvi, kama ni vijana waongee kwa lugha zao wanazoelewana. Tuelimishane umuhimu wa sensa katika kupanga shughuli za maendeleo. Sisi tunaofanya kazi nawe Mheshimiwa Rais kwa karibu, tunajua uzalendo wako kwa taifa hili na nia njema ulionayo kwa taifa hili. Tunakuelewa kila siku unaposema unakerwa na mgawanyo wa keki ya taifa letu usiozingatia uwiano. Ugawaji wa keki ya taifa kwa maana ya rasilimali za taifa kwa kuzingatia jiografia na maeneo ya kiutawala kwa kiwango kingine na kwa kiwango kikubwa, unaweza usizingatie idadi ya watu walioko katika maeneo yale, na hivyo kuletekeza baadhi ya maeneo kupokea fedha chache ukilinganisha na idadi ya watu walioko katika maeneo husika. Tunatambua jinsi ambavyo umekuwa ukitusisitizia kwamba unataka afya kwa wote, unataka elimu kwa wote, unataka maji safi na salama kwa watu wote, unataka ajira na shughuli za uzalishaji Kwa watu wote. Kutaja machache, mambo haya yote yanahitaji mipango inayotumia takwimu zilizo sahihi. Mheshimiwa Rais, ni kweli nchi yako ina watu, ndiyo, nchi yako ina watu, tuna watu, lakini lazima tujue wale watu wako wapi na wanafanya kazi gani. Kwa maana hiyo, kila mtu ajitokeze kuunga mkono zoezi hili ambalo Mheshimiwa Rais utatuanzishia shughuli hii leo kwa kuzindua mkakati huu. Jukumu langu leo ilikuwa tu ni kutoa salamu fupi. Niliona nitoe kwa kifupi chimbuko la mkakati huu na kutoa rai kwa wananchi wote wazingatie na waelimishane ili tuweze kwenda vizuri zoezi hili litakapofika. Sisi kwa upande wa wizara tukishirikiana na pacha wangu tumejiandaa, tutalisimamia zoezi hili kwa ufasaha, tutasimamia na rasilimali zake na upatikanaji wake kwa ufasaha, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari ulishatoa maelekezo kuhusu fedha zinazotakiwa kutumika kwenye jambo hili la sensa, na sisi tutasimamia zipatikane kwa wakati kama ambavyo umeelekeza, ili zoezi hili liweze kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Matokeo ya sensa hii ndio itakuwa dira ya wizara yangu kupanga mipango ya maendeleo endelevu kwa Watanzania na kupanga mipango inayokuja. Mheshimiwa Rais, nakumbuka ulisema mpango wa maendeleo 2025 unaelekea tamati na ukaelekeza tuanze maandalizi ya mpango mwingine wa muda mrefu ambao utakuwa unazaa mipango ya muda mfupi mfupi, na kazi hiyo imeshaanza. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya, kwa heshima kubwa naomba kuwashukuru wote na naomba kuwasilisha. Asanteni sana.